Nataka nisome kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 31 mpaka chini hapo, uone wale Yesu anaongea nini, kwa sababu kuna watu kadha wa kadha mnaongea kwamba yaani nyie watu mnaongea, mbona Yesu alikuwa mpole kama ua?
Wimbo huu unazungumzia daraja la Mungu lililopo mto Kiwira.
Yaani Yesu alikuwa mtaratibu, hakuwa na neno na mtu, hakugombana na mtu, alikuwa kama kondoo aendaye machinjioni, hakukaa kimya hivi kama kondoo anaenda machinjioni.
Ilikuwaje likagundulikana?
Usikilize mabishano hapa. 8 Yohana 31.
Ilikuwaje likapewa jina kwamba ni daraja la Mungu?
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli.
Fahamu ni kwa nini lilipewa jina likaitwa daraja la Mungu.
Ukikaa nje ya sio mwanafunzi, hata kama unajiita Mkristo. Na anasema kwamba 32, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Kwanza fahamu asili ya Wandali na Wanyakyusa,
Nawe wasemaje mtawekwa huru?
ya kwamba lilikuwa ni kabila moja
Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
na asili yao ilikuwa ni Morogoro.
Wala
Waliposikia kwamba Mbeya ni Green City na kuna neema ya maisha, haraka sana wakaanza safari kuelekea huko, lakini wakiwa njiani wakatofautiana uelekeo.
mtumwa hakai nyumbani siku zote, maana ila mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwa huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua
Wanyakyusa wakasema tupite kushoto, na Wandali wakasema tupite kulia.
kwa sababu neno langu halimo ndani yenu.
Wakaachana hapo, lakini Wanyakyusa wakawahi kufika, na wenzao Wandali wakajikuta wametokezea Ileje.
Mnatafuta kuniua. Ndio anasema kata Mbarikiwa, mnatafuta kuniua. Anasema kila wakati. Sasa mbona unajitamkia mabaya?
Ni kwa sababu hiyo ili kufika Tukuyu mzunguko kawa mrefu, ndio maana wameitwa Wandali.
Mbona unajisemea mabaya? Nani anayetafuta kukuua? Naye Yesu hapa aliongea, mbona ni kweli ni uzao wa Ibrahim, lakini mbona mnatafuta kuniua?
Jina Wandali walipewa na Wanyakyusa kwa kuwa ni lugha inayotokana na Kinyakyusa inayotamkwa kuwa Abandali, maana yake waliochagua njia ndefu.
Anasema 38, niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlivyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo.
Kwa sababu ya uchovu wa safari ya siku nyingi, iliwalazimisha waanzishe maisha huko huko Ileje.
Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu.
Lakini baada ya miaka mingi, Wandali walipata habari kwamba jamaa zao waliotoka pamoja nao Morogoro kule walikochagua kwenda Tukuyu,
Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mungetenda kazi za Ibrahimu. Kama mngekuwa watoto wa Mungu, mungetenda mambo ya kimungu.
mambo yanawaendea vizuri.
Kwa sababu Mungu si nasibu, si bahati nasibu.
Hao Wandali wakachukua mbuzi wao ili wakawaone jamaa za Wanyakyusa,
Mungu si kwamba yani utatoka tu kwa yani atakuchukua tu hivyo hivyo. Mungu ni kanuni. Kama mungekuwa wa Ibrahimu, mungetenda kazi za Ibrahimu. Wanasema kwamba 39 anasema kwamba hivi, wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu.
ikiwezekana wawape mbuzi hao ili na wao wapate chochote kutoka kwao.
Yesu akawaambia, kama mngekuwa wa Ibrahimu mngetenda kazi za Ibrahimu, lakini sasa mnatafuta kuniua.
Katika kwenda kwao huko Tukuyu, wakitokea Ileje, walikutana na kizuizi cha mto Kiwira.
Anarudia tena, mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu, Ibrahimu hakufanya hivyo.
Kila walipojaribu kuvuka, waliona mto ni mkubwa unawasomba, wakarudi nyuma.
Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu.
Walianza kutembea kuambamba karibu na mto, wakitafuta mahali wanaweza kuvukia.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mungenipenda mimi.
Wakapakuta mahali ambapo kwa sasa
Yaani Yesu kama angekuwa baba yenu, mngekuwa mnapenda kweli. Lakini kwa nini mnachukia kweli? Ni kwa sababu si wana wa Mungu.
panaitwa Ndanyerite Gukumu, manake sijaruka vizuri, eneo lililo karibu na chuo cha magereza cha Kiwira.
Anasema hapa, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Hapo pana sehemu finyu ambapo maji yote ya mto Kiwira yanapita hapo.
Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu.
Wandali hao walisema kwa vyovyote vile hapa ndo mahali pekee tunatakiwa kuvukia.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Mwenye kauli unasema Yesu alikuwa mpole kama ua. Ni wa baba yenu Ibilisi, anawaambia ni watu hao, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Akaanza wa kwanza akaluka akiwa amejifunga kamba ya mbuzi kiunoni, ili akifika ng'ambo amvushe mbuzi kwa nguvu.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Alipoluka yule mbuzi akaogopa maji, akajivuta nyuma.
Shetani ni mwongo na baba wa huyo. Kwa hiyo na nyie mmerithi tabia za uongo.
Anasema tena mmekuwa wauaji kwa sababu baba yenu naye alikuwa muuaji vile vile.
Na Mundari akaangukia kwenye maji, na alipokuwa akiangukia kwenye maji akapiga kelele, ndani bukomu sijaluka vizuri.
Shetani alikuwa muuaji. Kwa hiyo ukiwa muuaji umerithi tabia toka kwa shetani.
Kwa sababu hiyo yeye pamoja na mbuzi wakasombwa na maji.
Tukikwambia wewe ni shetani usichukie, kwa sababu tayari wewe ni mtoto wa muuaji, ni mtoto wa shetani, ni mtoto wa asiyejitambua, ni mtoto wa mapembe.
Wandali wengine wakasema atanyera bukomu, hajaruka vizuri huyu.
Niseme kwamba anasema kwamba ni baba wa huo wa uongo.
Wandali wengine wakasema atanyerite bukomu huyu, hajaruka vizuri huyu.
Nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisadiki.
Mwingine akajianza naye karuka,
Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
likamtokea kama la yule wa kwanza.
Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki?
Wandali wenzake wakasema atanyerite bukomu.
Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Wandali wenzake wakasema atanyera bukomu huyu.
Hapa ni mtu akisema neno kama hilo, ninyi si wa Mungu, kwani umetuumba wewe eh?
Na mwingine akajaribu vivyo hivyo, likamtokea lile lile.
Mpaka useme si wa Mungu? Mungu anaangalia moyo. Mungu ana maneno mengi sana wanadamu.
Walipobaki wachache wakasema hapa tutakufa wote.
Mimi nakusomea maandiko ambayo Yesu alikuwa anabishana na wanadamu walio kama wa kizazi hiki ambao wanajijua wao wenyewe.
Walipobaki wachache wakasema hapa hapana njia hapa.
48 anasema Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo?
Kinachonifurahisha ni moyo wa wandali wale wachache waliokuwa wamepona pamoja na wenzao kufa, hawakusema sasa turudi nyumbani, kwa kuwa waliona walikotoka ni mbali.
Yaani watu wanamwambia Yesu una pepo. Je, hatujasema wewe una pepo? Yesu akajibu, mimi sina pepo. Sio kwamba alikaa kimya mwana wa Mungu, sio alinyamaza mwana wa Mungu. Akajibu akasema sina pepo, lakini mimi namheshimu baba yangu na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Wala mimi si utafuti utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta hukumu.
Na hapa ndipo palipo na funzo la wimbo wangu.
Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele.
Endelea kusikiliza kwa utulivu kabisa, kuna jambo utageni hapa.
Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa wewe una pepo.
Wandali wale wachache waliendelea kwa mbamba katika mto Kiwira, wakienda mbele na kurudi nyuma.
Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Wewe umkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya u nani?
Baadaye walishangaa, wanaona jiwe limepita juu ya maji.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Wakajaribu kuvuka, wakakuta wako ng'ambo. Wakakimbia kuambia wenzao kwamba Mungu amefanya daraja, na ndio maana linaitwa daraja la Mungu.
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkujua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Ni hili linaloingizia serikali mapato mengi sasa.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
Za kufa na kupona wakaone wenzao wanajiusura.
Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Abishani na wapagani hapa. Akatoka hekaluni, abishana na watu wanaofahamu neno, waliosomea theolojia, waliosomea vyuo vingi, wana vyeti kama 7, 8, wengine mpaka 12, wengine 14, wana vyeti vingi, lakini yuko anabishana nao. Mimi nikwambie kwamba yeye anasema yeye atakayelishika neno, huyo ndiye atakayekuwa mwanafunzi wangu kweli kweli. Sio atakayelishika, atakayelikalili, atakayeishi ndani ya hilo neno. Na ndio maana leo hii, kwa nini tunapishana kimitazamo? Tunapishana kimitazamo kwa sababu wewe unayoyatenda unayatenda ya babako Ibilisi, na sisi tunayoyatenda tunatamani kutenda yaliyo mema na tunajaribu kufanya yaliyo mema na tunafanya mema.
Daraja la Mungu kongamano la vikosi kazi lililofanyika tarehe 12 hadi 18 mwezi wa 12 mwaka 2022,
Wewe unajaribu kudanganya, unajaribu kuwa fisadi, unajaribu kuwa muongo, unajaribu kuwa muuaji, na si unajaribu tu, unafanya. Na ndio maana babako ni shetani. Mimi nikikwambia hivyo tayari unajifanya, mnajiinua, mnajionaga watakatifu peke yenu.
ambapo maana ya mkasa huu, msisitizo wake uligawanyika maeneo mawili.
Hapana. Mimi nilikuwa nakusomea tu Yesu alivyokuwa anabishana na watu ambao yeye mwenyewe alikuja kuwaokoa, lakini wakawa wanambishia.
Eneo la kwanza, usilazimishe kuvuka katika eneo linaloitwa Ndanielite Bukomu kwenda kwenye maombezi wakati tabia chafu ni Ndanielite Bukomu.
Sisi je, wanadamu sisi ambao tumezaliwa na mwanamke tu kabisa, wanawake wenye dhambi, wanaume wenye dhambi, tuliozaliwa katika koo za maskini, itakuwaje kwako? Si lazima tuchukue upanga uue, si lazima unyonge wewe kabisa, si lazima ufunge mtu, kwa sababu makusudi yako ni kutaka kumnyamazisha mtu anayepiga kelele.
Kuwa na pesa au cheo ila muovu ni Ndanielite Bukomu.
Watu wa Mungu, mimi niwaambie kwamba mkiona tunaongea hivi, ujue Mungu katutuma kukuambia wewe unayefanya ubaya, achana na ubaya.
Kuoa au kuolewa tabia ni chafu ni Ndanielite Bukomu. Hapo wandali wenzio wamefia wengi,
Asante.